Yo,
Hi guys. Hey guys.
this is the Awesome Twosome Podcast where we're full of charm.
Double the fun.
That go by the name Shulak, aka the Go Getter, aka the Pace Setter, aka Mr. Watch This Space. Pew pew pew.
Njoroge Muthoni, I is creatively yours, African Kahunatic.
Angalau pressure inaweza isha sasa.
Pressure?
After Valentine's sasa.
Hey. We.
After Valentine's kidogo love inarudi the normal way.
Sasa ndio watu wana gauge kama, the baby, the womb is doing its thing, the microwaving is waveable.
November babies, November and December.
November babies. Mascorpio na macaps.
Yeah.
Ha? Sasa ndo masaa. Oh, ni caps, yeah, caps, yeah. Sagittarius.
Are you doing?
Watu wapendi hizo signs. The signs are going to come through. Don't worry. Usijali.
Hey.
Umeona hizo memes za ati 13th ni no. Yeah, 13th kunyoa, 14th hiyo kitu, alafu 15th unameza pili.
Hey, chemist ziko kumake profits.
Wow, by the way, ni kama ile time ya watu kurudi shule alafu mnaonyesha babas wakiwa rich guys.
Hey, hii mwezi.
Ati wamebuy Mercedes and stuff.
Yenyewe. We.
You guys, how was your Valentine's?
Valentines. Alafu na feel ni kama ile kwaya fulani ndo the African version of Mariah Carey.
Yeah. Mm-hmm.
Unaona vile All I Want for Christmas is You.
Uh-huh.
So yeah, kila Christmas do lazima bank reflect sana juu hiyo ngoma yake uchat kila time.
Ingia, yeah. Mm-hmm. Yeah.
Hii ngoma tena ya nini, Valentine's is coming. Hey, hii period mi nilianza kuisikia exactly.
About a month ago. Yeah.
I shoot my shot.
My shorts.
Watu na feel ndo kama African version yake sasa.
Valentine's is coming.
Ni vile tu maybe hizi nini zetu hazirudishangi vile, but ingekuwa inarudisha.
Yeah, by the way, wangekuwa faa.
Inarudisha sasa wangekuwa na vile nimelinin vizuri kama katoto.
Wangekuwa faa. Umeamua kutuwekea.
Ushaona mtoto akipanguza uso na mate. Ushaona
Where? That was so out of the box. I was waiting for something. I was waiting for maybe maji, kitambaa, bro said na mate.
Vile unakuanga umefurahi.
Very seriously. Wow.
Wewe.
Anyway, how was your Valentine's? How was Sam's butterflies white?
It was chilled. Nothing to show. Ilikuwa tu siku kawaida.
We Mungu, I will pray for you.
You feel me? Mimi sitaki. Mimi najua naeza, lakini sitaki.
Yani hata kuspoiliwa. That's my question.
Na nani?
See whoever.
Na nani?
You know, even bros.
Hii tunakuanga the other way round.
Unajua love is broad. It doesn't have to be romantic. It could be Valentine's Day for your bros.
Ai, hapana. Mimi kwanza kama beshte yangu boy unispoil siku ya Valentine's tunakosana. Hiyo ni siku ya romantic love.
Why? Awe kuenda wewe. Kwani hawezi kupenda romantically?
Eros, ni Eros ama ni Eros?
Wewe, wacha jokes.
Whichever. Umenikumbusha kwanza, umenikumbusha time fulani. Kuna beshte yangu fulani back then when I used to indulge.
Okay.
Kuna beshte yangu fulani, sita mention.
Mbona umebreathe kwanza?
Sita mention, I think ushajua ni nani, but sita mention names.
Okay. Mm-hmm. Okay.
Valentine's ilikuwanga siku yetu ya kukata.
Oh.
Ndo nimesema hiyo siku hakuwa na anything lovey-dovey, tulikuwa zile za since hao mademu wametukula kichwa, hii siku let's go have a drink.
What if yangekuwa na dem hiyo Valentine's?
And we did that consistently. Sasa tulikuwa tume make deal. If mmoja wetu atakuwa amesettle and we are still tight, huyo mwingine lazima atafute plus one. Then we go out and have a meal. But it never happened.
Hey.
All of us got unlucky.
No, wait. Sasi, that's him spoiling you on Valentine's. Then why do you...
It's us spoiling each other. It's us spoiling ourselves.
Hey! So were you romantically in love? Todo haha ukiejera ate.
Usieke hiyo. We imagine boys beshte yangu ameniambia ati come tuende lunch.
Si ndio?
Leo ni Valentine's.
Kwani amesema lunch ukakule food si umkule.
Si tafuta demu ampeleke.
You see the difference?
Hata si hivyo.
Uh-huh.
Mimi sema kama Christmas ni Christmas, ni siku ya kucelebrate nini?
Yeah. Okay. Uh-huh.
The birth of Jesus.
Okay.
Saa siwezi celebrate Christmas nianze kusema na celebrate kitu tu ingine.
Yeah. Your own life, you can.
Unaona? Sasa mimi siwezi. Sasa mimi kwa zile za birthday yangu ni birthday yangu.
This guy.
Saa nita celebrate birthday yangu.
Okay. Uh-huh.
Valentine's ni wapenda nao.
Ni ya mapenzi. Mm.
Wacha hiyo siku ya mapenzi watu wa niite lunch 15th.
Sasa, okay, what if this guy cares about you na anajua Sam hana mtu? Na neighbors will shout and scream that night and Sam is going to just sit there and wonder in his loneliness. Anaamua, let me call this guy.
Unafanyika ni kama kitu ni lazima.
Yes!
Si lazima.
Mpendwe, mpendwe.
Ushisikia?
Itikeni mapenzi, guys.
Ushisikia mtu amekufa juu ya mapenzi?
Yeah.
Nani? Okay. Yenyewe lakini Namaanisha ushaisikia mtu amekufa juu ya kukosa mapenzi?
Yeah, a lot of, kwani watu hufanya suicide ni juu ya?
Wale watu commit suicide juu wamekosa love.
Yeah.
Okay, kwani how desperate are you guys?
It's not desperate. Oh my God, man.
Sasa ina sound kama desperation juu ikakuwa ni maisha imekugonga mwisho.
It's not desperation. Sam, you know, the same way ulisema last episode, that human connection is very dire.
Ikakuwa ni maisha unaona. Important.
Hata watu wenye wanakwanga, special needs, they also want love. So sema ati ni desperation. They're also not desperate. It's just that that human there,
So I kill myself because
because someone didn't love you. Yeah. Ujai usikia cases za boyfriend alijiua ati juu ya dem alimkataa, ama dem alikunywa, poison or something juu alidumpiwa or something.
ile ya kudump alidump ama
Yeah, it's that deep.
lakini hakuna mtu ashai kufa juu ya kukosa mapenzi. Ile ati sasa juu umekosa dem, ati umekosa dem umekufa, ama umekosa chali.
Kukosa human contact and connection and stuff.
Well, what did you do for Valentine's?
Ukikosa love, unaweza dedi.
The last time we talked ulikuwa umeniambia, the last time we mentioned this thing ulikuwa umesema labda upelekwe kulala. So hivyo Valentine's ulipelekwa kulala mule.
Ya kungorota, sio ingine.
We all know.
Uh-uh. We don't all know who's we, who's all,
We all know. Usiogope kwanza unajua gava.
who's we all, who, akina nani, the two views you have nani zako.
We all know. Me and anyone who will watch this, and the two views, hizo two views, we all know.
This guy.
We all know.
Ah! So ni wewe peke yako.
We all know.
Because those two views are yours.
But anyone, hata mtu asikizi hii kitu bado anajua.
Okay. Okay, we all know.
Mtu hii period akisema anaenda kulala, it's a hidden meaning.
Uh-huh. Uh-uh.
It's a hidden meaning. Ni wordplay tu.
No.
Ni what?
Labda unanizindikisha bedroom nikalale.
Ai, mimi siwezi sindikiza tu bedroom akalale.
So you're not chivalrous. No wonder. No wonder.
Ai, ah ah.
I have stopped wondering.
Mimi nipeleke dem akalale.
Mm-hmm. Eh. Eh. See, una make sure she's safe to the safe to the doorstep of her bedroom.
Aje? Ah, kuna.
You're making sure she's safe.
Nenda bedroom ya dem kwanza, nenda bedroom ya dem kwanza kufanya nini?
Nami kwambia unaingia, nimesema unamzindikisha.
Nimefikaje kwa bedroom ya dem kwanza?
Inaweza kuwa lodging.
Sasa naenda kufanya nini lodging kit hata kama? Nenda kufanya.
Si maybe umeenda out ile kama last episode ilisema ile eat up, mna meet, mnakula, mnacheka.
Tukasema tukalale kwa lodging.
Kwani mtakuja kulala kwangu? I don't want you guys in my house. You might have some,
Ah, si ndio tumesema vile tu umesema tumeenda out, tumekula.
ama tumeenda out, ama tumeenda picnic or something, ama hiking.
Si kila mtu anarudi kwao, ama kama ni hoteli.
Si tuweza enda kuhike Naivasha? Sasa naye hurudi usiku.
Kwa hoteli sasa. Kwa hoteli si uende tu kwa room yako.
Eh.
Maybe hata room yako iko hii side, yangu iko hii side. Hiyo ina make sense.
Bas, nizindikishe. You don't know if I...
Hapana, hata mimi naenda kwa room.
Sasa hiyo ni death absorber. Ukumbuki hiyo meme?
Ile ya pale kwa barabara.
Bas mama mamako anajua mama. Ah, you guys. Where? But here's the thing.
But love, love is a beautiful thing. Beautiful, beautiful. Mimi nakwambia hii wiki ya Valentines kuna ni weird sana.
Watu wajai date hatuwezi relate.
Kuna mtu amepata dem hiyo siku. Kuna mtu ameachana, kuna mtu ameachwa hiyo siku, ama kuna mtu amerealize by the way hii ng'ombe imekuwa ikinicheza the whole time.
Walai. As in 11:59 alimwambia, hey, we can't do this anymore.
Kuna mtu alikuwa ameplan date kwa umanzi, kuna mtu amedisappointiwa hiyo siku.
Why?
Kuna mtu amekiss for the first time hiyo siku.
Wow. Kwa mtu alipropose ikaumanje.
Like, it's mixed reactions.
Quick question. How does it feel to be in love?
Jaribu hii kitu. Mtu hawezi explain, you can never explain this to anyone.
Azi. You can.
You can't. It's like explaining being in pain.
Kwani watu wana explaining hiyo ufanya?
You can't, because you can't feel it.
Yeah, you can.
You can't feel how it feels to be in love if you're not in love.
But you can describe, sir, describe. Don't explain, describe.
It's just a nice feeling. Butterflies, goosebumps.
Zile za white. Ama zile za colors.
Zile za tumbo.
You see minyo.
Butterflies. But hey, ujipata butterflies juu ya mtu.
Hey, you.
Hey, ujipata goosebumps juu ya mtu.
Why would I even do that?
Kwanza za phone call.
Upata goosebumps kwa baridi.
Unaongea na mtu.
Wow.
Kidogo unaona tu zina form, hata unaifeel.
Oh.
Love is a beautiful thing.
You guys are so adorable when you're in love.
But again,
Ah, I just be there admiring and I'm like, yeah, okay.
I feel like I've had this conversation with a couple of people before.
Yeah.
We only fall in love once. You only truly fall in love once.
Mm-mm.
Kuna kuanga na ile experience moja, watu wengi, kuna ule mtu unapeanga your all.
Then they disappoint you. Then after that, you love, but you won't love the same way. Only one person gets to experience the true definition of being love. Mostly. That's how it works.
Isn't that you in dedication, not in love? 'Cause hear me out, I could love you and do nothing for you. And I mean I mean true. Hey, unajua ile mapenzi fulani ya Jesus? That one, that is the one that I have for you, but I am doing nothing. And I mean nothing. And I seriously mean nothing. I'm doing gotire, but the person who I'm like, for them, I'm doing everything for them. So I wouldn't say doing stuff for someone means you love them. Like dedicating yourself, ndio naweza sema we do it only once. Because once that stick is like, unajua nika thin stick, once it's broken, you will never dedicate yourself to anyone like that ever again. I feel like we fall in love a lot of times, but the true ones are only with the people you know they will, niseme si wacha hata si nisemeaje, as in hata wewe ukitoka, like hata hiyo mapenzi ikiisha, bado hao watakuwa still there for you, fighting for you, loving you, but pia will take advantage of them too.
Reciprocate.
So
Hizo vitu zikiisha hazirudingi. Mimi nakwambia inakuanga first love.
uko sure you could work on love, no? Oh yeah, I'm a woman, sorry.
The same way you can't work on friendship.
Women can. Ah, eh?
Kuna mahali inafikanga you can't go back.
Ah, some uongo bana. But you can start again.
It's hard.
You can restart.
You can, but it's hard. Personally, never.
Kai.
Kuna mahali ikishafika, acha.
Damn.
Heri ni try na a stranger because chances are the same thing will repeat itself.
But you can restart. See, it's the same thing of heri nipatie 20 guys, 20, one person 20 chances rather than giving 20 guys each chance. You'd really, heri straight, really?
Mimi
Wow.
yangu hata ikiisha kwanza hakunanga hata kutry kuitengeneza na mtu mwingine.
Where?
Sasa inakuwa tu the normal kind of the normal two type of friendship.
Back and forth, ama?
Jota na friendship inakuanga hivyo. Love and friendship the same way.
Let me ask you.
Kuna ule tu beshte moja unakuanga zile za yenyewe, that was deep, that was deep.
Yeah, true.
Then after that utakuwa na zingine ni deep but si that deep, ziko tu.
Because you ruin your chances to have anything deeper because of the fear of pain.
Exactly. Now that's how love works. So ya kwanza
Hey, mi nijifungie chance, uongo. Ah, you guys, acheni mchezo.
unasemanga all it takes is one heartbreak, unafunguka.
Hey.
Unajua the thing with love is that it makes us blind, unaona? So you'll ignore every red flag, you'll ignore every possible red flag. Mimi ndo nakwambia.
Why are you ignoring red flags?
Aya, juu uko in love mbaya, hauoni, hauoni.
I Sam,
Si ungoje, mi nilikwambia siku moja, nilikwambia siku moja uta experience hii kitu.
bombastic up and down eye. You will always know a red flag.
Alafu unaona, alafu
Ni venye unajiambia, oh, we all have flaws. Wewe ndo unajipanga excuse.
mtu ignore sa juu unampenda, unaamua, ah, I can live with that, until you realize you can't.
Ah.
Then sasa after, si people pleasing, unapeananga allowance sana, unapeananga allowance sana, not to please them, because you're doing it, you're doing it for you.
Then that's pleasing, people pleasing. It is. That's pleasing. Because you think you lose them. How are you?
Hauifanyi. Kumbuka mtu akikufanya madharau ajuangi, unanipata?
Oh my God. We, hii podcast unimaliza nguvu every time, every episode.
Wala sikia, hauji experience hii kitu, ndio maana una paint ile picture ya ni kama unaonanga kila kitu kama umehepa, unanipata?
Si sikuhepa some cause the only reason I haven't experienced such things is because nikiona red flag I'm gone.
Ati ama you remember the time you said that you can't stay in a relationship mahali unapigwa? Nikakwambia people stay in it for sijui how many years. You said it, then you said it's a lie.
Ebu sikia jina umesema kupigwa,
Nikakwambia watu ukaa kwa hizi vitu, si ndio?
kuchapwa.
Unakumbuka?
Nkubaba, hey, yeah.
Unakumbuka ukasema ni uongo.
Hey.
Go read, go do your research.
Why would you be
People stay in these relationships for like 30 years plus, alafu the moment ametoka ndo na realize how blind they were.
Jota manipulation at that time iko at its highest.
Hey, Mungu Baba.
You feel me?
Guys.
You feel me? The same thing with love.
Is the okay, why would you
Ndo nilikuwa nasema experience ya kwanza, you ignore a lot of things. So what it does, it opens you up. Ni kama sasa unapatanga experience. Sasa unaona ile experience watu utaka bado kwa job, umejua kudeal na nini.
Yeah.
So unajua by the way, hii ni bullshit. Hakuna story kama unanipenda uwezi, unanipenda uwezi, ama kama nakupenda siwezi kuwa nakufanyia hii. So ndo hata ukiona una fumble unajitoa. Ukiona ule na fumble sana pia unajitoa. But uliza tu, ask anyone around. Kuna ule mtu mmoja tu mtu husema na ule nilipenda. Si ati upendi wao wengine, but ule
Ndo alikuwa amekukumuta kumkum.
exactly.
Bagia. But here's the thing.
Kumkum. Mimi
Why would you stay in a oh, if you told me maybe anakubeba ujinga, that one I would understand. But some putting hands on you.
nimekuambia,
Hey.
go do your research. People stay in these things for hata till death.
Me first off,
One of them dies na relationship ilikuwa hivyo at that point. Na kwanza hajakufa ati juu ya hiyo fight. Maybe tu kitu ingine ili happen. An illness, an accident. Things do happen. Kate, love makes us do crazy things.
why do you ignore the red flags? Why? As in, why are you ignoring the red? As in, they're called red for a reason. They're clearly red. Why are you ignoring red flags?
Mi ona mtu akuangi in their right mind state hiyo time. Kuna vile tu ukuangi, you can't take that from anyone else, but you'll take it from this one person. That's love for you. Love 101.
Hey. Unajua kuna...
Mimi nataka experience hii kitu uone zile vitu uta compromise. Na, hey.
Yeah, that's the word. Kuna word ulisemanga compromise.
Uta compromise vitu mingi.
Compromise.
Uta compromise vitu.
I'm kinda like you might, you kinda, you know, bend some rules. Lakini some compromising on red flags.
People stay. Si ndio?
Red. Hey.
Tuseme mimi ni womanizer.
Niambie bleached red flags, which is orange.
Tuseme mimi ni womanizer. Sawa?
Okay.
Kawaida tu.
Yeah.
Na umenotice hii kitu before hata tuanzie kudate.
Uh-huh.
Umekuwa tu ukinotice, yule mjamaa hata kama watu hupenda madem lakini yule kidogo hapana, you can't be this cordial with every girl.
Yeah. Mm-hmm.
Anza kukimbiza, but in the process bado niko una ignore. People get cheated on for years, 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 years. Na unajua, but you still choose to stay.
Ah, wacha niende. Uh-uh.
Mapenzi, ukisikia watu wakisema aki mapenzi wewe, haikuangi mchezo.
Sam, here's one good thing I learned from your gender. If you want to change, that's the only time you will change. You won't change at it's because of me, ama it's because of sijui. As long as si wewe umechagua, you won't change. So me being there, being like, ah, ni womanizer, you know, but he's in love with me. And genuinely, you're in love. Sisemi ati ni ile ya kuniambia ati nakupenda kama maembe ya asubuhi or something. No.
Maembe asubuhi ndio gani?
Ama maembe za Ukambani kuliko za wapi. Sio hiyo. Like, this is true, genuine love. Like, you really feel in love. As long as you don't want to stop being a womanizer, you will not. And I don't care if you're going to marry me, you will not, as long as hautaki kuchange. So me noticing the fact that you don't want to change and me staying there, it's like me giving you signals of it's okay. And ain't no way am I going to do that. Because words barely ever make it through your ears. If you don't see actions, you guys aren't there. I'm not gonna lie. Sisi, mtu akuja uniambie sweet, sweet, nothing's up. If I be like, oh, to my girls in the group chat, like, Kai, aki ameniambia I look so beautiful, like honey. You feel me? I'll be there like, ah, amenipamper with such beautiful, beautiful words. Eh? Hiyo siku amekuwa Shakespeare, ameshake my sphere, the world that is. So I'm there like, I'm feeling good. But to a guy, if the woman doesn't have the strength to do the actions, for example, leave, he's not going to do anything.
But people compromise a lot. No, nakwambia mimi hata sinanga pressure na hii kitu. Wale mapenzi hufanya unakuwa ng'ombe. That's the word.
Wow.
Wale ask around.
Damn.
Ask around. Ask around. Utasikia before mtu afike hiyo point ya hiyo assertiveness fulani.
Ku realize. Yeah.
Yeah, by the way, I'm not taking any bullshit from anyone. Mtu kuwa amekapitia. Kuna kitu tu inaguzanga kwa akili.
I.
Ndio nakwambianga sipendi ku have conversation ya love na wewe. Natakanga ile siku utapitia hii kitu ukuje sasa tukae chini tuongee.
Ndio sasa ikue more realistic. You, some of the things you put out are not realistic. They are not.
What do you mean they're not?
They are not.
Ha, okay, like,
You won't leave because of the first slap, sawa?
ah!
You won't leave. Skia, skia. You won't leave because umeshukwa na ana cheat for the first time. You won't leave. People stay.
Okay, hiyo kushuku, kumbuka kuna doubt.
People stay. Hapo sasa ndo unasemanga. Hapo sasa ndo unasemanga working on the relationship.
No way. After the first slap. First of all,
Anything, anything. People, mimi nimeona, mimi nasema hivi juu najua watu wamekaa.
hey, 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 Mungu, Mungu, hey, sikieni huyu mtoto.
You feel me? Like a lot of shitty things happen and people stay.
Hey. God hear your son.
Ndo nakwambia, do your research. Do your research. Na hata si watu unajua, go read articles. Hiyo tu.
First slap.
Hiyo tu. Hiyo tu.
Kofi.
Hiyo tu.
Unieke. Ooh!
Watu ukaa. Utakasirika, urudi kwenu na ukujiwe. Hii tumeanza kelele tena. But that happens.
His Sam.
Wale ask around.
Kofi.
Eh.
Hey, hapana.
Ama akutusi.
The only reason I would do such, the only reason I would sit around for such is if, one, I have kids and I'm so sure nikitoka kwa hiyo nyumba I'll not be able to provide a good life for them.
Kidogo, aha.
For the kids, I'll stay. For the kids, ndo wapate a good life, that one I will stay. Hiyo sina shida. Ndakaa hadi wasome wafike a certain age where they can actually now go source for themselves and like, wako sawa, wako fiti, they are grown people. But naturally, ati kofi ya kwanza mi nishahama.
Sasa imagine, acha tu assume unajua tu ujua kuhide personalities, si ndio?
Hey, uh-uh. Eh? Yeah.
So let's assume your first slap imekam. Una tu vile unasema. Mimi nasema both genders. Siangalii hizi nini mbili. People tolerate a lot of shit because of the word love. It happens.
Me, I can't slap you unless it's something. Okay, I would slap you under the instance of umeguza mtoto wangu.
Una
Eh, hiyo na hata si kofi, hiyo ni mangumi, bro.
kwanza umepeana nini? Kwanza umepeana explanation nyingine poa sana for the kids, si ndio?
Yeah.
Sema imekam after the kids, si ndio? Na hivyo ndo watu wengi wako trap. Na vile unauliza how do you stay kwa relationship unapigwa for all that while, inakuanga because of kile tu umesema sahi.
Yeah,
Unaona vile umeiweka for the kids. How many men have you had out there? They're not happy in their marriages. Unanipata?
yeah.
Ako tu hapo bado juu ya kile ume
But they stay for the kids, yeah. Nimeona hiyo thread Twitter pia.
na madem pia na stay bado for the, so utatolerate a lot of thing juu ya hii mapenzi.
But the thing is, machali hawachapwi. That's the thing.
Ewe machali upigwa. Machali upigwa.
Nasema ukilinganisha the unhappy relationships and whatever, most of the women's, they are being beaten. Most of the men's ni ati tu love imepotea. Like yes, kuna wenye wanachapwa. Sisemi ati hawachapwi ati hivo. I'm just saying ukilinganisha, and I'm not saying it's like comparable, but I'm just saying most of the women's reasons of not being happy is because either they're being domestic violence or just a certain thing. But you rarely ever hear a man say ati ni juu bibi yangu ananichapa.
Some men are getting battered out here.
Si ndo nasema kunao, but if you look at both sides,
But they rarely speak out. They rarely speak out. They rarely speak out.
yeah, true. Lakini Sam,
But it happens. But ndo nakwambia, I don't want you to experience love uelewe kile nasema.
why would you let me beat you?
Hata tukitoa point ya kupigana ama anything, there's a lot you'll tolerate in your first relationship.
Hey.
Ukitoka ndo unaonanga yenyewe nilikuwa blind. Juu kuna kuanga na ki infatuation fulani huku imetake over.
Okay, first off,
Sijui nini huendelea, but it happens.
hata hapo kwa kids naona ni take back, because if we had kids, you and I, you should have strength, niseme aje, mental capacity to know you're supposed to provide for the child. So that I shouldn't even stay there for you to beat me ndo ati the kids reach a certain place.
Sasa usiphrase hivyo.
Hata the guy,
Hauphrase, usiphrase hivyo. Haukai hapo ndo upigwe. Unakaa hapo ndo muwako on it.
mi nakaa juu ya mtoto, sisi wako, oh, hey.
Unakaa hapo ndo muwako on it for the kids. Unanipata? Walai.
Sam, kofi ya kwanza, I'm gone. If I know you're going to provide for the kids genuinely, na si ati oh lazima nikuforce, I'm gone.
Walai, sikia, sikia, sikia.
I am gone. I'm taking the kids. They will come and see you. They will visit you, visit me, that way, that way, that way. We'll arrange the separate house, whatever, whatever, that one. But I'm not staying. If I know you're going to take care of the kids, ile ya Si ati lazima nishindange nimekufuatafuata and whatever. You're actually going to be a good dad. I'm gone. We are not working. There's no working. Hakuna working any. I'm not bending my rules, bro. Au niekelei kofi, Mungu Baba.
Utasema I'm seeing
Na mi sikuwekelei kofi because there's no way a man should accept being slapped by any woman, and they should never accept themselves being beaten, beating another woman. The same to the women. We're not supposed to accept being beaten by a man and us beating the men. Unless it's self-defense, which again, hata koti inaelewanga. Why are we beating? What's the beating about? Why is there beating, Sam?
mi sikatai na mali hatupatani ni point yangu hailei kwa beating pekee, unanipata?
Ai, wewe hapana. Okay, huh?
Point yangu ni utatolerate vitu mingi sana.
Uh-uh.
Go read articles.
Sam.
Okay, go talk to some of your friends and ask them some of the shit they've had to go through kwa relationships just because wako in love.
Hey.
Na nakwambia go read hata watu prominent ndo nasema ile siku uta experience hii kitu, kuja tukae chini hata off air, then we have ngoja ngoja ngoja, ile siku uta experience hii kitu, go there, experience love, the first one, ile deep, ile yenye akili sijui mtu ni kama mtu kwa ameweka akili kwa mfuko.
Mi huelewa kuna hiyo concept, lakini uko sure ni juu ya mapenzi tu? Yeah. First love ama? Ati
Wale ni kama mtu kwa ameweka akili kwa mfuko juu rangi the slightest of, unanipata?
Yeah. Yeah.
Then you come to have conversation, then utaelewa kile nasema. You never walk out because of the first sijui of the zile bare minimums zote mtu kwa amejiekea, mtu tolerate for some reason. Hata soma hata stories za prominent people, hata people in government, you'll see a couple
Hi, Sam.
ndio ifikie point ya kulive. Kama unapenda mtu, watu wale unapata ngata unasikia ngata watu uji blame but it only happened because blah blah blah, na unasema that's love for you, love 101. People tolerate before watu wa streamline, inakaanga sana, inakaanga sana.
Hii ndio reason nilikuwa nakwambia we give out to the world our 100%, but in the house ndo unampatia the mabakishos. Mm-mm. No, thank you.
Yes, so
As in, outside utapeana the certified self. Unaona, I gave you the example of Kevin Hart. Kevin ata show up, ata serve, atafanya, but akienda home hapo ndo anakuwa just normal Kevin, chilling, depressed, maybe sad. Now wife has to deal with it. Not that it's bad, msichukuliange vitu vibaya, but the fact is, as in, umepeana a lot of yourself out there. Unaona? To other people, you're always going to be this kind, amazing human being. You're ready to help, you're ready to be there, serving, helping. But at home, you're expecting service as if you're not supposed to merge yourself with the family or something. You feel me? I don't know kama explanation yangu inaingia, but kuna hadi star alisemanga hivyo. Nikiwa outside, I'm like, I'm giving it. I'm there, I'm shining, I'm giving my 100, my light, my nini, and then at home, I'm just making everyone just feel like I don't care about them, when those ones are the ones that I love the most. And those ones are the only one who love me the most.
Unaona nafaa kuwa napata.
Juu, hata alikuwa anasema, aya, sahi, ni fumble tu kitu IG. Kitu ndogo. How many followers do you think I'll lose? Who right now can swear I'm your number one fan? I've loved you since sijui nini, sijui nini. How sure am I huyo mse ataendelea kunifollow after nimefumble or whatever? Hayuko sure. But anajua his wife
Atakuwa hapo through the motions nini.
atakuwa hapo, amefumble, ataenda naye, maybe hata ni koti, ataenda naye koti, ataenda, like she will always be there. But the wife is the one who's getting nearly 2% of him, while everyone else is getting 100.
Napata kile unasema, but the 100 naona inakuanga most of it sometimes inakuanga forced.
Yeah.
Ndo maana if unapeana, maybe if unapeana 180, narudi kwa nyumba unapata uko kitu 60 hivi.
But mbona hiyo 60 sikue a little bit light?
Juu sasa hauforce. But most of it ikuangi bad.
Mbona ukue tu
Sema tu most of it ni vile maybe on camera uko jolly, but normally ukuangi that jolly, unakuanga tu easy
true.
and your family knows that, so watu wako tu sawa na Ona, unajua bedhi huyu mjamaa huko ametulia, huyu mjamaa akuangi na mdomo hivyo. Hii mdomo inakuanga ya kamera. Hii mdomo ni showbiz tu, alafu akirudi ni tone down.
Ni kama
That aside, unaona kama love itafanya nini? Unaona kama generation yetu love ita prevail? Juu inakaa ni kama everyone is afraid of this thing. Unajua unapatanga wewe umeheal, unakuja kwangu, unapata na mimi nimetoka kwa kitu ingine messed up sana.
Mawona huko, yeah.
Unakuja na kutumia kuheal tena na kuacha na scars, then na move on kwa
Yeah. By the on that note, on that beautiful note, you've given me something I wanted to say. It niseme it shakes. It riddles me how most of the people who are in therapy are healing from the people who actually do need therapy but just refuse to go.
As in?
Mi na wewe, venye umesema, umetoka ma Somalia na huko manini.
Was
Mi na mi nimecome from where, which is the ma forest, do you feel me?
healing. Umekuwa tu uko tu saa the butterflies.
Chill, calm, ma river. Yeah, bas. Nimecome, I'm just there jolly, everything. Unaniachilia all those Somalias and whatever, you've just released all of them on me. And I'm there like, wow, acha niende therapy, ni heal. Because now, you know, healing pia, unaweza jiambia utajihealisha but inaumanga nje. Unajiambia let me seek help, unaenda una seek help. Lakini we mwenye unafaa actually ku seek help, you're not. So now you're making me seek help for things that you're supposed to face.
It's the jungle, kid. It's the jungle.
Why should it be a jungle when there is a forest?
It's how it works. Juu most of the time unapatanga, unaona hizi vitu tunaitanga rebound.
Kuna bush pia.
Unapatanga mtu amekuja amekupea mapenzi, unajiambia ni genuine, hata yeye anajiambia ni genuine. Acha nikwambie, hakuna mtu enda purposely naenda kukuvunja roho.
Then ujijui.
You feel me?
Then ujijui kama ujui if your love is genuine.
There can never be. It's the same way mtu kupigia, acha nitumie analogy hiyo ita adapt, but unapatanga, which is true, tunasema haujijui, but mtu hujiambia ni kama unaona mtu mna vibe, mna connect, si ndio? Mingi si unapatanga tu ni rebound after mtu ameheal kwa zile za with this can't work, si ndio? Na vile alikuwa amekam, okay, kuna kitu
But mbona una rebound? Mtu hujua akirebound though, Sam. A lot of the people who tell me they rebound with people, they actually know they're rebounding.
maybe
They're just brushing it off.
the first second one you don't know. You're just like, ah, na move on until you realize, ai, hii kitu haikukaa.
First and second ndo kwanza awa ujua, alafu the third, fourth mali umejiambia ati ah, isha isha, ndo wanako like shit, bado I'm still there.
Okay, I'll defer because personally my first rebounds mi sikuwa najua, ilikuwa tu zile za ah, kumbe hata sikuwa nimemfallia vi.
Ah.
You move on to the next, then after some time you're like, ah, mi sikupendi hivyo, unanipata? Ndo baadaye sasa ukireflect na kuhit, ulikuwa unatafuta mtu wa kukusaidia kuheal, ama hata wewe mtu anakukujia, unaona, kwa zile za yenyewe ananipenda juu wamekam na mapenzi ingine wewe you are
So love bombing na una fall.
like, ah, si love bombing, as inakaa tu genuine, sile, okay, sile tena inakaa excess, unajua.
But inaka kuna venye inakupampa, inakureassure and stuff, yeah. Nakuelewa.
Vile tu love kawaida ukuwa, hiyo ndio yenye unapatanga mtu anajiuliza,
But ana put energy and effort and you're like, ah, this is a healthy one. Oh, okay.
hiyo ndo unaulizanga love bombing na unajuanga love bombing, hata mimi nikijaribu sahii utajua.
Eh, zi, kuna tu fanya love bombing vizuri, Sam.
Mtu huwezi toka tu mahali uniambie "I love you."
Hey. Ala?
Hii ya rebound inakuanga cultivated vizuri, unakanga ukijiuliza, "Where have you been all my life?"
Hey.
You see,
Ati love nini? Kuna mtu anaifanyanga consistently vizuri.
by love bombing tunamaanisha ile mtu ametoka tu out of nowhere, "I've always been into you," nini.
Eh. Eh. You've been my crush. Kwanza wanatumianga hiyo style first. Hiyo ndo wanatumianga ati you've been my crush, I've been seeing you for a long time.
Mi utanikalia joka, mi utanikalia joka,
Sasa ndo nimepata courage ya kuku sijui nini. You're there like, ah, really?
which means hata wewe kuna kitu ulikuwa na long for.
Eh, sikukukula.
Anasema hata wewe kuna kitu ulikuwa na long for hiyo time una respond that.
Mimi. Ah. Hata sivyo ukirespond.
But kidogo tu kidogo tu back hiyo point ya rebound, ndo nasema mtu amekaa, si ndio? Amekupea Unaona tu ni the right thing. After a month, haiwork na uelewi ni nini.
It's a healthy thing, yeah. Mna struggle.
Kumbe deep down yeye alikuwa anatafuta mtu wa, but they never knew. Sasa
Ah. Kucling on.
after one experience ama two.
Mm.
So the thing with rebound is that it makes you heal faster, honestly, kuliko ile process utapitia. Process ungepitia 6 months, within a month unatoka kwa hiyo rebound, sasa unaenda sasa kwa a healthy relationship. Kwanza ukibahatika sasa upate mtu pia hajatoka hizo masomalia zake, mna vibe.
Mm-hmm.
Nikasema history na therapy ni ngumu sana, ni ngumu sana, not unless sasa mtu aifanye intentionally. Kama sasa nikakuwa na date, tuachane, to break up na mtu kama hii Feb, there is no way I'm getting back in a relationship within the first how many months. Hata ipee 6, lazima kwanza nikuwe nimejua nimejaribu all I can kukusahau.
What if you're the type of person who can't stay single? Najua kuna watu wako hivyo, like haezi kaa single, like haezi ile seriously.
Tuseme tu bahati itakuwa side yake, juu atapiga rebound iishe, alafu sasa ende apate ingine safi
Okay, yeah, true, true. Hey, but some love bombing kuna masters.
ikae.
Let me tell you. Unamwambia no, no, anarudi tu. Sa unaona, ai, consistency. Okay, sawa, acha niendelee kukataa, kukataa, kukataa. Ingine, kukataa, kukataa, kukataa. Unaona ni kama ni effort. Unaona sasa hapo mahali uniambia sijui ati red flags turn orange.
Aha.
Hey, hey, unaanza kuziona orange, unaumia. We, mtu akwambia I love you under 3 days. You're there like, bro, hey.
Unashangaa. Tutakuwa na marriages kweli? Mi mwenyewe nikijiangalia niko zile za, do you plan on getting married ama?
We will if we stop prioritizing options.
Alafu ukiangalia social media, vitu zingine unrealistic, na tunaweza sema, tunaweza kuja hapa tutry kusema, "Oh, don't be swayed by online."
Exactly.
Oh, sisi si chuma, sisi ni binadamu. Na ukiona ndo maana ukiona watu wana post couple goals unatamaningi mapenzi.
God.
Unanipata?
Yeah.
Sasa, pia pressure ya social media, unapata demu unampea all you can, yeye anataka gari imejaa roses ama anataka umpeleke kwa hotel room umejaza roses kwa we una hiyo nini.
Kempinski. Na ni specific hotel, si hizi zenyu za home.
The best ungefanya ni ka bedsitter kako ama ka single room kako ama ka yani ile place we huko yeye anataka.
Akiwoye. Why do we, okay, women, why do we not appreciate non-collar jobs people? Like, 'cause me won't lie, they kind of make me happy. I'm not gonna lie. Collar jobbed men, mnakwanga tu na a certain thing. It just disgusts me, I'm not gonna lie. But like, nini, what?
Wacheni bana, hakuna personalities ni different.
Mjue hivo. Ai, mkwende huko.
Huwezi sema ati kila mtu ako kwa the corporate world.
Personality yenyu inakwanga kwa mfuko. Most blue collar job people.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Mi sitaweka.
Unataka kusema the rest ati sasa the hii ingine wana,
Oh my God. Mnanga kitu.
hakuna.
Hakuna.
Wale watu ina depend wale watu una attract.
They don't.
I insist, ina depend wale watu una.
Ati yo, get the bag, sijui nini, get the bag, the women will come. That is the first sign I know you have nothing here. Nothing. Because the type of women, ngoja, the type of women you are attracting is the problem.
Acha niulize. Aha.
You are the problem. Because as a, kuna, okay, women stop following potential, by the way. That's one thing I noticed you guys are going wrong. Kuna mwanamke, huh, who doesn't, we don't really prioritize money. And yes, we know, oh, hawezi kula mapenzi. But there are women who actually have dignity and morals. And you're not attracting those ones. So whenever you start those lines of, oh, sijui women just want money, hapo ndo najuanga mi na wewe. Hey! Mimi na wewe, parallel lines. We are never crossing.
Acha niulize. Acha niulize. Don't some women women, acha niulize.
Because hao wengine wanakuanga na akili. Oh my God, you guys just drink me. Ai!
Acha niulize.
I love non-collar men jobs.
Hakuna kitu kama hiyo.
I love you guys.
Hakuna kitu kama ati watu kwa ati tuseme watu wana work white collar jobs wanakuanga this kind of way, watu wana work the other jobs maybe
Apart from mwenye anakuanga na mtu mdomo baya. Yeah. Wait, kuna blue collars ni wagani kwanza? Oh, ni white collars, si blue.
white collar jobs ati inakuanga hivi.
Lol. Ni white, pole. Colorblind.
Kidogo mimi naona ni kile
Blue collar jobbed men. Yeah. Why?
tu uta attract ama ni kile utakuwa attracted to.
No, they gauge everything towards money. Yani haonangi they hey.
No, not everyone. Bado wali bado kuna mtu yuko kwa the corporate scene but anajua madem lazima pesa.
Unatry kusema all the people who have jobs wenye wako employed ati hey, nanyesha.
Sasa hawajaona sasa ukiendelea kisa.
Nanyesha. Aya, unataka kusema kila msee ako employed ati characteristics ni the same, alafu kila msee ako
Nah.
I disagree completely.
Let me put this well.
Completely.
Those ones who don't work in white collar jobs kind of have a very discreet way of seeing women. Haonangi wanawake as replaceable. They kind of give respect to the women who are, to them, according to their own analogy, who are deserving of respect. Na hata kama you're not deserving, kuna kaheshima watakupatia because they understand you're a woman. Unifeel? Blue collars, eh Mungu, white collars. Oh Lord, I wonder. Hey, mimi sijui shida yenyu ni maybe it's the bag. Hebu keep chasing it. Ukipata maybe your furaha itarudi. I don't know. But you guys act like I'm not supposed to be given your time or your presence because I'm not money. Really? Really, sweetie? Sweetie? You get your bag, haina shida. But these other ones, hey, wow, munakwanga mmenimaliza. 'Cause kwanza hata there's a video going around TikTok where like it's Nduthi guys, they're like, "Oh, wanaume kwani tumenini tumenini," and most of the comments hapo hivyo chini ni, let me say, much better jobs men that are just commenting, "Oh, mumeshukisha, oh, talk about men, not women, oh, sijui nini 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 nini, oh, women sijui nini." You're there like, "Mr. Sir, you probably went to a better school than this guy, but he has more brains than you. And you paid all that school fees. That's where you lost your bag. Go get it. Go back and get it." Just
Nimepata kile unatry kusema, but mi najua personality.
hey.
Juu vile tu nasema, mi najua sema mi nasema personality.
We sema wako na morality ama tabia nzuri.
Personality ya mtu ndo ina determine. Si where you work. Hatuwezi group hivyo. The same way tunasemanga watu wa church ndo wazuri, sijui wale wengine ndo wabaya, unapata ni the completely opposite. Ukidig deep unajua kumbe unanipata?
But si hao watu wengine ndo wanaendanga church.
Ni personality. Personality ndio watu wa gani? Ndo nasema una vile tunasemanga ati maybe wasi wa church ndo kuwa nini, roho safi.
Like,
Unapata wale watu wako huko ndani, unapata hiyo analogy. Hiyo ndo analogy tuna try kusukuma hapa.
aya, watu wa church na watu wa nje. But si watu wa nje ndo wanaendanga church. So
Haunipati.
no, I get you, but me I'm saying na kuget unasema watu wa church ndo wanakwanga the good girls, alafu watu wenye waendangi church ndo wanakwanga the not good girls.
Haunipati, haunipati. Bado hujanipata. Alafu unapata maybe hata mtu pale ana camouflage.
Not bad, not good girls. Ndo sana nasema our not good girls ndo wanaendanga church kurepent whatever not goodness they were doing.
Mimi iya nini? Bado hujanipata. Bado hujanipata.
We ndo unipati, but naelewa yenye unasema.
Sio design. Hatuweki huu ni yeka twist na mimi niweka bila twist.
Oh, okay, bila twist.
Ati mimi niweka bila twist ati watu wa church ndo wale watu waenda church kila Sunday ndo wanakuanga nini wale.
Okay, sawa. Okay. Ah, ndo the wives. Okay, I see, I feel you.
Unapata kumbe mimi nitasema ona kuna watu wako corporate wazuri saa kuna kuanga na two breeds kila mahali saa the good breed hata sieki corporate, all men kuna personalities kadhaa, si ndio?
But white collar job people. The ones who think they can get you with money.
Mwenye anajua kiflash do atapata mwenye anaaminia raise, si ndio? Mwenye anaamini mnaweza grow na dem. We kile umekuwa attracted to, maybe umekuwa attracted to msee ako kwa corporate akakutreat a certain way, then umekuwa attracted kwa mtu wako east akakutreat a certain way, tena inakaa. But bado mimi insist personality, you can never group people your design. I know a lot of good guys out there, a couple,
Personally, I've never been attracted to anyone, so I'm even questioning myself.
unaona?
I'm not gonna lie.
I know a couple.
I don't know why what's going on.
I also know a couple of people who do the other jobs bado wako sawa. I've also had a couple of stories of east side hii breed mbaya na the other side hii breed mbaya, and also seeing. So you can't just come out and say ati, oh, corporate guys blah blah blah, non-corporate guys blah blah blah.
The thing is, they were attracted to me. So why are you treating me like I'm supposed to just bend over to your willingness simply because you have money? That's my query.
They, acha tufanye aje?
You feel me? If I okay, ningekuwa nimekujia uassume, ngoja, ningekuwa nimekukujia uassume ni juu nimekujia juu ya do.
Tumia jina Samuel, tumia jina Samuel na Kamau, si ndio?
Sawa, ndo nasema.
Hapo ningeele. But you're coming to me and then you're acting like I'm here for your money. Mr. Sir.
Exactly. Tumia jina Samuel na Kamau. Sawa. Samuel alikufanyia hivi.
White collar people, yeah.
Kamau alikufanyia hivi, si ndio? Samuel si all men.
Non-white.
Sawa. Samuel si all men.
I haven't said all.
Kamau si all, Samuel si all people working in the white collar sector, in the corporate sector.
Yeah. Okay.
Kamau represent all
Okay.
the guys working in the, kuna all breeds.
Yeah.
Hatuwezi generalize hii kitu hiyo.
But give flowers where they're supposed to be given. That's all I'm saying.
Sema, I met this guy, his name is Kamau. Alifanya hivi hivi na hivi. Unanipata?
Uh-huh.
And I met this guy, he was shitty. Si ati juu sasa mtu mmoja amekuwa mbaya, sasa inakuwa wale watu wote wako hiyo nini? No, it doesn't work like that.
No, most of them are. I'm not gonna lie. I'm not even.
No, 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 no.
Goja, here's the thing. I understand what you're saying, but I'm not going to pamper it. I'm just not going to pamper it. At this point, hey, tutapampaingi kila kitu. No.
Na tutaharibingi kila kitu.
If hauna goja,
Hiyo ni counter.
wacha iharibike juu hatujaiharibu kila kitu.
Tutaharibingi kila kitu.
Let's try something new for once. First off, I have never had anyone go, not all females do this. You'll just generalize all females. But when we do it, shida, makosa. You feel me? So at this point, kama wewe hauna akili ya kujua it's not all of them, kuna place you're going wrong. At least I'm trying to help you see the problem. At this point, hey Sam,
Sawa, kama una akili ya kujua it's not all of them.
yeah.
So why will you come and say all?
I haven't said all.
Ati men who work, people work in white collar jobs are shitty.
Have I said all? No. Have I said all?
People work in the other sector are not shitty.
Yeah, people who work. Yeah.
Basically hiyo ni all.
I've not said the word all.
Haujasema this percentage, but come on, come on, come on, come on, let's be realistic.
I've not said all. I've not said all.
Let's be realistic.
I've not said all.
Watu wa Roysambu ni washerati, sawa?
The same watu wanasema watu wa Roysambu ndo wanaua madem.
Ngoja, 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 exactly. Watu wa Roysa ni washerati.
Aha.
Watu wa Juja ni wazuri. Sijasema all, sijasema all in a certain way.
Sio tu sema watu wa Nairobi ni washerati. But watu husema watu wa Nairobi ni washerati.
Simaanishi all let's be realistic.
You guys pamper yourselves.
Let's be realistic. Realistic is the word.
Mnajipampa. Hakuna realistic hapa.
Realistic is the word. We sema I met this person.
If you don't know, it's not all. I'm not clearing it up.
Exactly. Wewe usikuje mislead watu alafu useme hiyo ni kujicontradict.
Mbona una misleadiwa? Si wafikiria ujue si wote.
Hiyo ni kujicontradict.
Ah, wewe.
Hakuna, hakuna. Mimi nitasema vile Roba alisema call folk.
Ai, haya. Ngoja chill. Haya, quick question. Say you like the majority of men. I'm not going to say all men, msikuje tena. Oh.
Exactly. Thank you.
Ngoja chill. Ah, hata si majority. Yenyewe hapo ni
So nataka kusema all men.
zi.
Unataka kusema what?
Nilikuwa niseme maina we na wewe.
Ah.
Haya, minor men. Si minor. Minor men have done killings, ndo. And then now people are like, oh, men kill, men kill, ndo. Wananiambia sitaji associate na men.
Hautaji associate na men as in
Like I won't associate myself with men. With okay, my friend, will I not associate with him? He's a man. Na amesema all men kill.
you will.
Exactly, cause niko ngoja, chill, let me finish my point.
But na
Cause niko na akili ya kujua si all. They're just saying men do it. It's more of na kuwarn.
But huyo mtu kuna narrative ana try kupush, si ndio?
Ukumbuke if you guys said women kill, utakuwa na utajua okay, Kate ni rafiki yangu, it doesn't mean I'll cut her off, but utakuwa na behind your mind utakuwa like, by the way, kumbuka women kill. Kate is a woman. She's not acceptable simply because she's not part of the women. No. Neza, by the way, Sam neza kumaliza. It's not like it's not rare. Hata kwa hiyo white collar job inaweza kuwa ni wote na ni mmoja pekee ndo maybe hayuko hivyo. I'm not saying it is again. I'm just saying no, we pamper ourselves too much with words, by the way.
The way you phrase these things and
Imefika point sasa tumieni akili.
okay, acha tuseme hivi.
Research.
We can all agree, we always agree to disagree. That's TAT for you. Diverse views and all of that. Unanipata?
Yeah. No, but why tiptoe around words?
Juu
I don't know. I'm not even talking about the men thing, the women thing.
tukidilidally around this.
Why do we tiptoe around words?
I feel like we just need to be more clean communication. Unanipata?
Uh-huh. Uh-huh.
Unanipata? You just be clear.
Okay. Uh-huh.
Just the nail on the head. Hivyo tu.
Don't tiptoe too much.
No, you just hit the nail on the head. If I had a bad experience with someone, I'll say I had a bad experience with.
Yeah.
Unaona?
But the stories are there though.
School did not work out for me. Exactly for. I won't go there and say school is bad. Unaona? Oh, this and this did not. Just hitting the nail on the head. Hitting the nail on the head.
Lakini school kinda is bad.
Tutahave hii conversation ya shule by the way. Leo hata sina motivation. Watu wangu, pendaneni.
Yeah.
That's my motivation.
And already.
My motivation, pendaneni.
Mi yangu ni mjibuyie flowers, guys. Guys, men, that is. All men. Okay? All men.
Nail on the head.
Mjibuyie flowers.
Thank you.
This guy.
Now we are headed somewhere.
All men, mjibuyie flowers, mjipamper. It doesn't matter if you don't have a girl. You are, you know, you're your own. Hey, hapana, nikisema hivyo mtanikuta DM. Hey, you're, I was, hey.
Unataka kusema you are your own girl. Ai wewe.
You might be. See, we all have a masculine and feminine energy. Nini? Sasa mbona ume, Yin and yang.
You're your own girl. Ah.
You're your own baby boy basi.
Sema baby boy at least.
Sasa si upamper the baby boy in you. Bas, leo nimemweza. Leo nimeweza Sam. Sasa si you will pamper your baby boy. Hata kama 14th imepita, there is other days.
Kasupu hivi, kichwa ya mbuzi. Once in a while lazima mtu apampe.
Kwani baby boy wako Sam na hiki cha mbuzi.
Ah.
Baby boy wako upenda supu na hata si keki. Bro really went kasupu hiki. Hata si ice cream.
Ai.
Damn.
Sasa nita consider huyo baby boy. Nione by the way huyo baby boy anataka nini. Alafu sasa
In short, Sam is saying ni hiyo supu na hiyo kichwa na mutura.
nimpige pampering. Ah ah, walai, on a serious note nitakaa chini nifikirie. Ebu jispoil na kitu other than
Na usijibaye kitu kama mandazi ama chapo. Hizo at least ushaikula. Me, I'm saying like spoil him, you feel me?
something special. Yani vile tu unaweza spoil kadem na kupata vile unaweza go all out.
Bas, the baby boy within you juu hakwangi appreciated that much. You know, us the baby girls tunakwanga appreciated.
Aha.
Now I'm saying you appreciate, yeah. Ndo ujue hata wewe venye unataka kupendwa, ndo hata uambie dem yako, I want to be loved this way. Ako like, wow, okay.
Unajijua?
Damn, Mr. Sir, eh? All men, eh? Okay, umesikia? Muji baby boy. That's all I'm saying.
We are
Na mwache kutiptoe. Wana tiptoe.
on all social media platforms.
Hey. By the way, song ilikuwa nani?
Femi One, Femi One something. Femi One na Christoph.
Hey, bas, Christoph man, Rada.
Christoph. Kwanza ile part ya Shiko Femi One mimi niko sa.
Yeah.
Si unajua sipendangi madra.
Yeah.
Hiyo ngoma alifanyia justice.
Bro, what's alienda ngapi? That guy, there's a time alikuwa anatoa ngoma zinaenda tu hit, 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 hit. I'm like, bro, what's the secret? Give me the sauce. Give me.
Vile kama artist wanakuanga na peak.
Hey.
Alafu unatulia, sasa ukibounce back.
Mpaka alikuwa anaenda kufanya videos outside. I was like, hey, my guy, wewe. Alafu boom, never, never seen again.
He should make a comeback.
Manze, yeye na JA.
Design ya nini, design ya kina Nameless. Vile Nameless at least amejaribu.
Hata mtupe New Year 2024 performance ka Christina Shusho.
Anajaribu. Na Naiboi.
Mna tu, by then I boy.
Naiboi mi sijui alienda wapi, but Naiboi.
Any these guys just shh. They just shh.
Hata Naiboi kuna point Naiboi alienda back to back. Unashangaa.
Si uongo, alafu anatoa na artists.
Cha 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 cha.
Big artists, you're like, ah, yeah, this is the guy. This is the one.
Alafu ile time ali have one of the biggest, unakumbuka 2 in 1? Alafu akaenda tena akafanya Sondeka na ilikuwa back to back.
Yeah. Na hiyo ndo time sasa alipotea. We were like, bro, where are you?
Sondeka.
Alafu Chims. Chims.
Who is G? Oh, nimefikiria.
Chims. Chimano. Chims, man. Come on. No, no song hata moja. Tushtue na album. I know there's no way you could have been this quiet because of...
At least aliimba kwa nini? At least ameimba kwa hii ngoma Sauti Sol alitoa. Hapo ndo place nimemsikia latest.
Lakini hiyo ni sauti. I want his own album. Unajua Chims venye anakuanga tu na the vibes.
Ama alidecide kwenda the business side.
Aki usitufanyie kama wengine, please.
Juu ukiangalia wengine wanafanya nini?
Wanaimba mpaka nani.
Bien ako hadi Fancy Fingers.
I saw his songs. I was like, this guy could sing all this time.
Like,
Mbona hakuwa anaimba Sauti Sol?
Alikuwa amelalia talanta.
Why wasn't he sing? Bro has a good voice. Hey, lakini Chims, man. Mimi, for me, nitumie hata kwa simu basi if you don't want other people to hear. I really want Chimano back, man.
Unaweza Hebu siku moja try ku DM uone.
Please.
Maybe hawa watu husoma DM.
Akichimano. Hey, that guy.
Umwambie ma big fan.
Just me kwanza I wish they do like a collabo with okay, a remix with Nani BN to On My Sherry.
Try ku DM.
'Cause I trust me.
Ampe verse.
Kwanza My Sherry ama aingie tu na mimi kuisha, mimi am gone.
We, tutashinda hapa. TAT on all social media handles, Limas Shulak Instagram, Twitter Son of Mbogwa, TikTok Shulak underscore.
Chimano. Tiri, umesema za Tiri?
Yeah.
Oh, Njoroge Muthoni, I am Creative Dios, African Kahunatic. AK African Kahunatic everywhere, ama Njoroge Muthoni. But siko Facebook. Walikataa kunipea account, siwa force. Zuckerberg, I see you. I see you. Anyway, guys, bye. Have a good time.
We hope you enjoyed your Valentines.
By them tuambie mlifanya nini? Just some of us didn't experience like anything. Hata haja notice. But yeah, tell us what you guys did and then give us ideas for how all men will take care or pamper their little people. Hey, you may sound vibaya. They're baby boys.
Yeah.
Hey, that one was wrong.
Peace. Peace.